Gazeti la Habari Leo lenyewe limeongozwa na habari kubwa inayosema Magufuli awavutia Mkapa na Pengo, wamfananisha na waziri mkuu wa zamani Edward Sokoine. Habari hii ikipatikana kwa kina katika ukurasa wa pili, na ndo habari ambayo imelibeba gazeti la Habari Leo asubuhi ya leo. Polisi wapambana na majambazi kwa saa 3, waua watatu katika majibizano ya risasi. Ni habari nyingine kubwa iliyoandikwa ukurasa wa mbele wa gazeti la Habari Leo. Kubenea hukumiwa kifungo cha miezi 3. Ni mbunge wa jimbo la Ubungo Saidi Kubenea amehukumiwa kifungo cha miezi 3 baada ya kupatikana na hatia ya kutumia lugha ya matusi. Ni habari kubwa zilizoandikwa kwenye gazeti la Habari Leo asubuhi ya leo. Lakini habari picha inaonyesha ujenzi wa jengo la tatu la abiria la kiwanja cha ndege cha kimataifa cha Julius Nyerere ukiendelea jijini Dar es Salaam. Gazeti la Mtanzania, habari kubwa inasomeka Lugumi atoroka nchi, adaiwa kupanda ndege usiku wa manane, hajulikani alikokwenda. Ni yule anayetajwa mkataba tata uliohusisha vigogo wa serikali na polisi. Ni habari kubwa katika gazeti la Mtanzania asubuhi ya leo. Gazeti la Majira lenyewe limeongozwa na habari inayosema mahakama yamtia hatiani Kubenea. Ni katika kesi ya kumtolea lugha ya matusi RC Makonda, ahukumiwa kifungo cha miezi 3, hatakiwi kufanya kosa. Habari nyingine inasomeka waziri aagiza kufanyika tathmini ya maafa Bahi. Mhashamu Askofu Joseph afariki ni wa Jimbo Kuu Katoliki Dodoma. Mathias Isuja Joseph amefariki baada ya kuugua kwa muda mrefu. Habari nyingine inasomeka vyama vya Tuge Talgu vya mpinga Rais Magufuli. Ni habari iliyoandikwa pia katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Majira. Lakini habari picha inamuonyesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Magufuli na Rais mstaafu Mzee Benjamin Mkapa wakifurahia jambo wakati wa hotuba ya Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam Mwadhama Polycarp Cardinal Pengo wakati wa ibada ya kumbukumbu ya miaka 32 ya kifo cha aliyekuwa Waziri Mkuu hayati Edward Moringe Sokoine juzi katika kanisa la Mtakatifu Joseph jijini Dar es Salaam. Hilo ndo gazeti la Majira asubuhi ya leo. Gazeti la Uhuru limeongozwa na habari inayosomeka NSSF mikononi mwa Magufuli. Ni habari kubwa katika gazeti la Uhuru asubuhi ya leo. Utapeli wa ajira za polisi washika kasi, habari nyingine iliyopewa uzito kwenye gazeti la Uhuru. Gazeti la Nipashe, sakata la mkataba wa polisi Lugumi, bunge mtegoni, utata waibuka. Naibu katibu wa bunge PAC watoa kauli tofauti. Katibu mkuu mambo ya ndani adai wamepewa maagizo maalum. IGP amshushia mzigo waziri kupeleka mkataba bungeni. Ni habari kubwa katika gazeti la Nipashe. Habari nyingine inasomeka serikali inavyoziangamiza Muhimbili na Ocean Road. Ni habari katika ukurasa mbele wa gazeti hili la Nipashe, lakini ikisomeka kwa muhtasari tu, wakati serikali ikiahidi kutoa huduma bora za afya kwa wananchi, hali katika hospitali ya taifa ya Muhimbili na taasisi ya saratani ya Ocean Road ni mbaya kutokana na serikali kutoa kiasi kidogo cha fedha kulinganisha na kile kinachoidhinishwa na bunge. Ni habari kubwa katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Nipashe asubuhi ya leo. Gazeti la Jambo Leo, watumishi TANESCO kukatwa mishahara ni habari kubwa katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Jambo Leo. Habari nyingine inasomeka na mtaka Magufuli ni mkazi wa kijiji cha Gusuhi wilayani Serengeti, Robi Nyamunsi amesema anatamani kumwona Rais John Magufuli ili kumweleza neno lililopo moyoni mwake, kwani linaweza kumsaidia katika utawala wake. Makonda amfunga Kubenea miezi 3. Habari nyingine katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Jambo Leo. Gazeti Raia Tanzania, ziara ya Dkt. Magufuli yaongeza hofu Kenya, wadadisi wadaini mkakati kuifanya Tanzania kinara kiuchumi katika Jumuiya ya Afrika Mashariki. Ni baada ya kutembelea Kigali, Rwanda kwa siku mbili wiki iliyopita. Gesi ya Mtwara kupitia njia ya bomba la mafuta hadi Uganda, DRC. Risasi za rindima Kahama ni habari nyingine katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Raia Tanzania. Uzalishaji sukari Oman yaalikwa kuwekeza, habari nyingine iliyopewa uzito kwenye gazeti la Raia Tanzania. Kwa muhtasari tu ni kujuze alivyoandika magazeti katika kurasa za michezo, nikianza na gazeti la Habari Leo. Yanga Azam za takata. Ni timu za Yanga na Azam zimeng'ara katika ligi kuu soka Tanzania bara baada ya kushinda katika michezo yao ya viporo iliyofanyika hapo jana. Nape ashtukia dili wa China wa uwanja wa Taifa. Ni waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo Nape Nnauye amefanya ziara ya kushtukiza uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam na kugundua uwepo wa kiwanda cha useremala kilichopo Kilichokuwa kikiendeshwa isivyo halali. Ni gazeti la Habari Leo. Gazeti la Mtanzania, Yanga Azam FC zaipumulia Simba, Kendrick Lamar amwaga Kobe Bryant ni habari nyingine ya kimichezo iliyoandikwa na Mtanzania. Gazeti la Majira michezo, Yanga ipumulia Simba, ratiba kombe la TFF imekaa vibaya, ni kauli ya wadau. Hilo ndio gazeti la Majira asubuhi ya leo katika ukurasa wa michezo. Gazeti la Uhuru michezo, Niyonzima amzima Julio, Yanga Azam zaivimbia TFF ni habari ambayo imeandikwa na magazeti takriban yote asubuhi ya leo. Yanga Azam za peta Msimbazi presha juu ni gazeti la Nipashe michezo. Jambo Leo, Yanga yaiomba saiti Simba, Wachina wageuza shamba la bibi karakana, habari za kimichezo kwenye gazeti la Jambo Leo. Spoti Raia Tanzania michezo, Yanga ya mchapa Julio, TFF ya goma kubadili ratiba, Man City Madrid nusu fainali UEFA. Habari za kimichezo kwenye gazeti la Raia Tanzania. Gazeti la Bingwa mahususi kuandika michezo na burudani, vipolo havichachi Jangwani, kuna friji Coastal wamebana wameachia mwisho, Young Simba yatega mitego ya ubingwa. Habari za kimichezo ukurasa wa mbele wa Bingwa, lakini ukurasa wa nyuma wamekaa Barcelona out Ulaya pigwa 2-1 na Bayern, mwendo mdundo ni gazeti la Bingwa. Kwa muhtasari tu, gazeti la Spoti, Yanga noma viporo uliwa na ndimu. Gazeti la burudani, mtanyamaza tu ni kauli ya Yanga. Kwa muhtasari ndivyo alivyoandika magazeti asubuhi ya leo. Tupumzike kidogo, alafu tarejea kwa Joseph Masome.